Rais William Ruto ameyataka mashirika ya kutoa mikopo kuondolea mataifa ya bara Afrika mikopo hiyo ili kuYawezesha kugharamia juhudi za kupambana na athari za tabianchi. Akizungumza katika kikao cha marais kwenye kongamano la bara Afrika kuhusu tabianchi hapa Nairobi, Rais Ruto pia ameshinikiza mabadiliko kwenye mpango wa dunia wa ufadhili ili kuhakikisha kuwa mataifa yanayohitaji mikopo ndiyo yanayofaidika na kwa riba ya chini.
Katika siku ya pili ya kongamano la bara Afrika kuhusu tabianchi, marais, mawaziri wakuu na manaibu wakuu wa serikali walijumuika na viongozi na wajumbe kutoka mataifa mbalimbali kutafuta mbinu za kukabiliana na changamoto inayosababishwa na athari za mabadiliko ya tabianchi barani. Viongozi hao wakizamia swala ambalo limezungumziwa kwa mapana, ufadhili wa miradi ya kukabili mabadiliko ya tabianchi na changamoto za mifumo ya ufadhili inayobana mataifa ya Afrika. Rais William Ruto akiongoza kibwagizo cha haki na usawa wa ufadhili kutoka kwa mashirika yanayotoa mikopo.
We want a fair financial system that treats everybody equally. Ladies and gentlemen, that is not too much to ask. A fair international financial architecture is not a fair proposition or an unfair proposition to make.
Ruto anasema wafadhili wa kimataifa hawajafanyia haki wa Afrika na hivyo kusababisha mataifa mengi kusalia kwenye lindi la madeni, jambo ambalo limelemaza ustawi wa bara hili. Viongozi wengine wakiunga mkono kauli ya Rais Ruto.
And the key to making this happen is, of course, finance and finance and finance. This finance must be made available. This must be made accessible. And this finance must be made affordable. According to the African Development Bank, $250 billion US annually is required to meet Africa's climate finance needs.
Viongozi katika kongamano hilo wakiyataka mataifa ya magharibi kuwajibika na kusawazisha mfumo wa ufadhili. Wajumbe waliohudhuria kongamano hilo wakiratibiwa athari za mabadiliko ya tabianchi kwa uchumi na ustawi wa mataifa yanayoendelea. Mataifa ya bara Afrika yakiahidi kusimama kidete na kushinikiza kwa pamoja katika kongamano la kimataifa kuhusu hali ya anga na kushinikiza shirika la fedha duniani kuwekeza mabilioni ya dola kwenye mipango ya tabianchi. Rais Ruto akiyataka mataifa kutumia rasilimali zilizoko ili kufaidika.
We believe it is time to have a conversation about carbon tax. I said we need to have a conversation about carbon tax. And I mean we need to have a conversation about carbon tax. Yes. We believe it is the only way, it is among the ways that we can raise additional and adequate resources for us to finance our development. And while we are thinking about financing, for us in Africa, three things are very important. As they say in Kenya, mambo ni matatu. Number one, speed. It takes inordinate to access any meaningful resources. Number two, it requires scale, because we've all agreed that enormous resources are required. And number three, affordability.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.